Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ambalo tunalo na ni tatizo kubwa kidogo, na hasa sisi wenyeji wa kanda ya Ziwa. Mwananchi wa kanda ya Ziwa anategemea uchumi wake kwenye kilimo, uvuvi na ufugaji. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la wavuvi haramu, hakuna anayeunga mkono swala la wavuvi haramu, lakini bado kitendo kinachofanyika kuhusu kuwanyang'anya vifaa vyao, tunaamini wavuvi wao wananunua nyavu kutoka kwenye viwanda na maduka husika. Kwa nini haya maduka ndio ndio chanzo cha kuweza kuyawajibisha zaidi kuliko mvuvi haramu? Manake mvuvi yeye anavua apate riziki yake, apate kipato chake, lakini anatozwa faini ambazo ziko nje ya utaratibu, ananyanyaswa. Jamani, mimi nadhani kama CCM sisi tunasema kwamba hatutii watu umasikini, isipokuwa tunatia watu utajiri. Mimi ningeomba sana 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 Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala hili tuliangalia kwa makini. Swala la mazao, kwa mfano pamba, mwaka huu kuna uzalishaji mkubwa sana wa pamba katika mikoa inayolima pamba. Tunaomba kuwe na utaratibu mzuri kwamba zao hili sasa mkulima anufaike nalo. Bila kuwa na utaratibu mzuri, tutazidi kuwakatisha tamaa wananchi ambao siku zote wamekuwa wakijitoa muhanga kulima pamba. Swala la wafugaji, migogoro ya wafugaji na hifadhi za taifa bado ni tatizo kubwa sana. Na hata jana hapo kuna swala kwamba kuna tembo, kuna tembo, kuna tembo. Swala sio dogo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wananchi wanalia kwa sababu wanyama waharibifu kama tembo, viboko wanavamia makazi ya wananchi na kuharibu mazao ya wananchi. Lakini wananchi wamekuwa ni waaminifu kulinda rasilimali hizi. Tuomba na serikali iweze kuwasaidia angalau kuweza kuona kwamba wanalindwa na wao. Tembo wanaua watu, tembo wanaharibu mali ya watu, lakini bado serikali haiwezi kuwa haijibiki kikamilifu, haiwezi kuwasaidia wananchi kwa uharaka. Hata tembo anapotokea kuvamia maeneo ya wananchi, unapoomba msaada wa vikosi vya kuweza kuzuia, bado inachukua muda mrefu sana. Niombe wizara husika wajaribu kuongea na watu hawa wahusika wote, na tuweze kuwa na mustakabali mzuri wa utumiaji na ulindaji wa rasilimali za taifa. Wakulima na wananchi wanapenda tulinde rasilimali zetu hizi, lakini naomba na serikali iwajibike kwa kiwango kikubwa sana kuona thamani ya mwanadamu katika swala hili lote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la barabara. Wilaya mpya zinapoanzishwa zinakuwa zina miundombinu ya barabara. Tunaomba ile kilomita 5 kwa kila halmashauri mpya itekelezwe, na tungeenda angalau kwa kwenda kwa mpangilio kwamba mwaka huu labda halmashauri kama ni 10, 15 zikamilike, mwaka ujao hizi zikamilike. Lakini naona kuna kuta muda mrefu na kwenda hakuna ambacho kinachofanyika. Ningeomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa, na bahati nzuri anaijua vizuri sana Busega kwa sababu alikuja Busega na wananchi wa Busega wakamkarimu vizuri, na akampa jina la Chifu Masanja. Maanake Masanja mtu ambaye anayekusanya watu, ni mtu wa watu. Naona Mheshimiwa Waziri Mkuu, karimu wa watu wana Busega, naomba basi wafikirie kidogo ili mambo yao yanyokee. Na ulipokuwa pale mzee ulitoa kauli nzito nzito. Wewe sio mtu wa kubabaisha, mtu wa kauli nzito na vitendo kama alivyo rais wako. Hebu nenda na vitendo Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wa Busega wapate kumbukumbu nzuri ya maneno yako na uchapakazi wako. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija swala zima la ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya ukimwi Mkasa ameniomba nizungumze kidogo. Kwa vile swala hili liko katika wizara yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, hao watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi naomba wapewe msaada mkubwa, serikali iwasaidie. Najua kuna baadhi ya halmashauri zimeshaainisha namna ya kuweza kuwasaidia na kushughulika nao, lakini naomba kama jitihada za serikali ziongezwe zaidi. Hao watu wanahitaji msaada mkubwa zaidi, na naomba serikali yako iweze kuliangalia kwa nafasi ya pekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchumi wa viwanda ni kuondoa umaskini kwa Mtanzania. Ni watu wachache ambao wanaweza kufikiri vinginevyo, lakini naamini kabisa kwamba tukiweza kuunga mkono jitihada ya serikali ya awamu ya tano, haya yanayotokea mengine haya ni mihemko tu, na sidhani kama mtu anatoka Zanzibar sema kwamba sukari haiwezi kuja bara wakati wanazalisha tani 8,000 peke yake, mahitaji ni zaidi ya tani 17,000 mpaka tani 20,000. Sasa mambo mengine haya tunaibua bila kuwa na sababu yote ya msingi, na wanasema kama huna takwimu usiseme kitu. Naona.
Unaibua kitu ambacho hakina maana. Mimi naamini sisi Watanzania wote kwa umoja wetu, mali iliyoko bara ni kama iliyoko Zanzibar, iliyoko Zanzibar ni kama iliyoko bara, na ndio muungano wetu uliposimama katika misingi hiyo. Tunapoanza kusema unajua mali ya Zanzibar kuja huku wakati takwimu yako sio sahihi, naomba waheshimiwa wabunge tujaribu kuliangalia hili na tujaribu kuwa makini zaidi, tusichanganye wananchi.
Asante sana Mheshimiwa Chegeni.
Asante sana, naunga mkono hotuba.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.